Kuelekea kilele cha miaka 25 tangu kuanzishwa shirika lisilo la kiserikali la Compassion Tanzania, vijana walioshikwa mkono na taasisi hiyo wamekutana ili kufahamiana na kujadili kwa pamoja namna ya kuwasaidia wengine kama ambavyo wao wamesaidiwa. Wakizungumza katika hafla ya vijana wanufaika wa Compassion, akiwemo msanii maarufu wa mziki wa kizazi kipya Abdulaziz Chande maarufu kama Dogo Janja, wameeleza namna walivyosaidiwa, mafanikio walionayo na jinsi watakavyorejesha katika jamii.
Naitwa Abdulaziz Abubakar Chende, almaarufu jina la kutafutia ugali naitwa Dogo Janja. Compassion imekuwa ni sehemu ya maisha yangu kutokana na nilipotoka mpaka kufika hapa, ndio sehemu ambayo imeweza kunijenga mpaka leo hii Dogo Janja. Imeweza kunipa ujuzi, imeweza kunipa msaada na imeweza kufanya kila lililo jema katika maisha yangu. Ikiwamo nakumbuka mimi nilijiunga Compassion mwaka 2001. Mwaka 2002 iliweza kunianzisha shule. Kwa hiyo elimu yangu yote ya msingi nilipata kwa msaada wa Compassion. Kwanza mimi maisha yangu tu naweza nikasema ni charity tosha, kwa sababu imekuwa nina vitu mbalimbali ambavyo huwa narudisha katika jamii. Tuna watoto ambao tunasomesha ambao hawatoki kwenye uzao wetu kabisa wala hata koo zetu, na tunagusa maisha ya watu wengi. Na kama mimi nimekuwa na programu ya kila mwaka hata mtaani kwangu, sitembelei tu watu ambao sio watoto yatima au nini. Kuna wale watu ambao, sababu Compassion mimi nimesoma mazingira ambao kuna wale watoto wengine unakuta mtu alizaliwa baba amekimbiaga au baba amefariki. Sometimes unakuta kwenye familia labda tegemezi ni mmoja, tegemezi naye alikuwa bana watoto wengi, ameondoka amebaki na bibi. Kwa hiyo unakuta kunakuwa kuna ugumu ule. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikirudisha sana katika jamii. Compassion kwanza imetujengea moyo wa kutoa. Kwa hiyo mimi pia niseme vijana wakawe na moyo wa kutoa, kwa sababu mwisho wa siku hatuhitaji sifa ya utajiri mwingi, ni kukaa pia kwenye midomo ya watu, katika kugusa maisha ya watu. Wewe unaweza ukaona kitu hichi labda hichi kidogo tu, lakini kikawa kikubwa kwa mtu mwingine. Yaani wewe unachokichukulia poa kwa mwingine kinaweza kikamaanisha zaidi. Nakwambia hivyo kwa sababu pia nimesha experience. Kuna siku moja tulienda tuona tamasha, tukaenda kwenye shule, nikakuta mtoto alikuwa na changamoto nyingi sana, lakini niliweza kubeba majukumu ya yule mtoto. Lakini wakati nabeba majukumu ya yule mtoto nilikuwa namwambia, alikuwa anaona, alikuwa kama tu naambia bwana, ada yako shilingi ngapi? Wewe mahitaji yako ya shule, madaftari, uniformu, unafikaje shule? So yani sina ugumu wa kujitoa kwa watu. Kwa hiyo na watu wakawe kama hivyo, tukawe mifano, kwa sababu walijitoa, ndo maana sisi tuko hapa.
Kwa majina naitwa Omega Justin Mlai, natokea ni alumni kutoka kituo cha TZ 242, namba yangu ya kituo ni 4, kituo kipo Fuka Sanya Juu. Niko hapa leo kama alumni kusherehekea miaka 25 ya huduma ya kijana na mtoto Compassion, na hii siku ni ya muhimu sana na tunaifurahia sisi kama alumni kwa sababu imetuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Naamini kama Compassion hii isingekuwepo, kuna ambao tungekuwa hatuko hapa tulipo leo. Kwa hiyo kupitia shirika hili la Compassion katika kusherehekea miaka yake 25 tunajivunia. Kukutana huku kunaleta mwamko mkubwa, kwanza kufahamiana na wenzetu kutoka vituo mbalimbali ambapo pengine tulikuwa tufahamiani hapo mwanzo, lakini zaidi sana inatupa hamasa ya kujiunga na alumni kwa ajili ya lengo la kushirikiana, kubadilishana mawazo, kusaidiana katika mambo mbalimbali, lakini zaidi sana kurudisha kwa jamii, kwa sababu naamini Compassion ilijitoa kwa ajili yetu, lakini sisi pia tuna jukumu la kurudisha kwa jamii, kwa maana kusaidia wengine pia. Kwa hiyo kupitia alumni ni sehemu pia sisi kurudisha kwa jamii. Nikitaka kuzungumza mimi kama alumni mwanamke au mwanadada, niongee na vijana wenzangu au wanafunzi ambao sasa hivi wako katika huduma kwamba inawezekana. Yeye hapo alipo kwa sasa hivi anaweza kaona kwamba haiwezekani. Mimi pia nilikuwa naona haiwezekani mimi kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine kwa sababu ya hali ya maisha tuliyokuwa nayo kipindi hicho, lakini pia hali duni za wazazi. Lakini kupitia shirika tumeweza kufika hapa nilipo leo. Hivyo mimi niwahimize na kuwaasa sana vijana au wale watoto ambao wako kwenye kituo sasa hivi kwamba wapambane kusoma kwa bidii, wajitume, waonyeshe mwamko. Unajua kituo kinataka kuona wewe una kitu.
Kinaonekana vipi unapokuwa unajituma, unafanya vitu vionekane ili na wao wapate mwamko wa kukusaidia wewe. Na mimi nilionyesha jambo kwamba nina kitu, nikapambana kusoma kwa bidii na walinishika mkono 100% mimi kufika hapa nilipo. Kwa hiyo mimi nilipo leo ni matunda ya kituo na ninajivunia kusherehekea miaka 25. Hivyo na wale ambao bado wapo, naomba waendelee kupambana kusoma kwa bidii, wafanye kazi kwa bidii, waheshimu, lakini pia waendelee kumjua Mungu zaidi, kwa sababu kila hatua ni neema na hii ni neema ya Mungu. Kwa hiyo bila neema hii au kutokumjua Mungu ni ngumu kupata neema hii ambayo sisi tunayo leo. Kiukweli safari ya miaka 25 imenisaidia mimi kufika hapa nilipo, kwa maana kwamba sasa hivi mimi ni professional journalist, ni mwandishi wa habari wa gazeti na TV, gazeti linaitwa Tanzania Times, lakini television inaitwa WRM TV, lakini pia namiliki online TV yangu inaitwa ABC News. Zaidi ya hapo mimi ni mfanyabiashara na duka langu la nguo nauza, lakini pia nimeajiri. Kwa hiyo ni manufaa pia au ni matunda ya nikuwa hivi, na naendelea kumwomba Mungu sababu niko kwenye mpango wa kufungua au kuanzisha shirika langu naitwa Smile Foundation. Niko katika prosesi za usajili. Kwa hiyo ni neema ya miaka 25 au ni baraka za miaka 25 ya mimi kuwa kwenye kituo cha huduma ya kijana na mtoto, na najiona mbali zaidi. Naamini mimi sistahili kuwa hapa nilipo. Mungu ana makusudi makubwa na mimi natakiwa nifike mbali zaidi ya hapa. Mje mnione mbali zaidi ya hapa mnaponiona. Kuna ambao wananiona leo naona kama vile mimi nimefanikiwa au nina hatua kubwa, lakini nikijitazama peke yangu naona bado kuna sehemu natakiwa nifike mbali zaidi. Kwa hiyo naendelea kupambana na sijafika mwisho. Kwa hiyo miaka 25 hii inanifanya mimi niendelee kujitazama kwa mtazamo mwingine wa tofauti zaidi.
Naitwa David Aaron Mwakatobe. Ni muhitimu wa Alumni Compassion Tanzania kutoka kituo cha TZ 200 Ngarenaro. Mimi nilisajiliwa mwaka 1999 na nilimaliza 2018. Kipekee ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya huduma hii kwa sababu imenivusha sehemu kubwa sana. Nakumbuka maisha yangu kabla ya Compassion, nilikuwa na miaka 8, maisha yetu yalikuwa ni magumu sana. Kizingatia mimi nilelewa na mzazi mmoja, mama, na tulikuwa tuna maisha magumu. Nakumbuka tulikuwa tukila mara moja ni mpaka kesho tena muda kama huo. Lakini Compassion ilivyokuja iliweza kutusaidia, iliweza kutupa mahitaji muhimu kama elimu, chakula pamoja na matibabu na vitu vingine. Na mpaka hivi sasa nashukuru sana huduma ya Compassion kwa sababu imeweza kunisomesha mimi na kufikia ndoto zangu. Kwa sasa mimi ni muongoza watalii, nikimaanisha tour guide, na ninafanya na kampuni ya Tanzania Bush Camp. Na kwa sasa nimeoa na nina watoto wawili, na namshukuru Mungu kwa maana malengo yangu yametimia. Nilikuwa natamani siku moja na mimi niwe na familia yangu, niweze kujikimu na kuweza kumsaidia mama yangu. Na kwa sasa na uwezo huo, na namshukuru sana Mungu kwa ajili ya huduma ya Compassion. Kikubwa ninachowasihi vijana ni kujituma na kumwomba Mungu. Wakati nahudumiwa na Compassion, naamini tulikuwa wengi, lakini sio wote waliofikia hatima. Ila kikubwa nilikuwa najituma kwa sababu nilikuwa nakumbuka na mama alikuwa akinishauri na kunikumbusha mahali tumetoka na wapi natakiwa kwenda. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi kwa bidii, na nasoma kwa bidii, najituma kwa bidii ili niweze kufikia yale malengo na pia kumweka Mungu mbele kwa kila jambo. Na namshukuru Mungu kwa sababu nilifanikiwa, na kwa sasa na uwezo wa kujikimu na kuweza kusaidia hata na wengine. Na pia nimeweza kusaidia na wanafunzi waliokuwa wanafunzi wenzangu alumna. Kwa sasa nimeweza kuwashika mkono watatu ambao wameajiriwa kwenye kampuni ambayo nipo kupitia mimi, niliweza kuwapromote na sasa wameajiriwa. Kwa hiyo ni wasii tu vijana wasikate tamaa, cha msingi kwenye maisha ni kumwomba Mungu kwa bidii na kujituma. Kama ni mwanafunzi usome kwa bidii, kama umehitimu basi ufanye kazi kwa bidii na kuwa mwaminifu. Mafanikio yangu kwanza kabisa ni kumtanguliza Mungu, cha pili ni kufanya kazi kwa bidii. Nimekuwa nikifanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu ili kuweza kufikia yale malengo, maana kupitia sisi tumelelewa chini ya kanisa, kwa hiyo tulikuwa tunafundishwa hofu ya Mungu. Kwa hiyo pia hata nilivyoenda kazini, nilivyoanza kujitegemea, nilikuwa nafanya kazi kwa bidii na kuwa na hofu ya Mungu. Ndio siri ya mafanikio yangu mpaka hivi sasa.
Na siku kama leo ina maana gani kwako kufika hapa kujumuika na wengine kwenye kumbukumbu ya miaka 25?
Kwanza nina furaha kubwa na ina maana kubwa kwenye maisha yangu kwa sababu inanikumbusha mahali nimetoka na pia Inanipa mimi nguvu ya kuwatia moyo hata wale walioko vituoni, kwa kuwa tukitoa ushuhuda wetu kama huu, nao wanafarijika, nao wanatiwa moyo, nao wanasonga mbele, wanaamini kwamba kumbe inawezekana. Kwa hiyo tunapokutana hivi na kuadhimisha hii miaka 25 ya Compassion Tanzania, ni faraja kubwa kwa sisi tuliohitimu, na pia ni faraja kwa wale ambao bado wako kwenye huduma kuweza kuwatia moyo wasome kwa bidii ili waweze kufikia malengo kwamba inawezekana.
Mimi kwa majina naitwa Glory Betwel, bado niko ndani ya kituo, natokea TZ 100 Betheli. Betheli kiukweli kituo cha Compassion kimenisaidia kuanzia nilipokuwa mdogo. Niliandikishwa nikiwa chekechea, nikiwa na miaka 6 mpaka sasa hivi kimenibeba katika elimu, kimenisaidia katika mambo mengi kiroho, kiakili, kijamii. Nimeweza kupambana na maisha mimi mwenyewe kuanzia nilipokuwa chekechea mpaka sasa hivi niko chuo namaliza diploma yangu ya Finance and Banking hapo Uhasibu. Kiukweli najivunia kuwa katika kituo. Na kuhusu siku hii ya leo, kupitia hawa kaka zetu na dada zetu nimejifunza vitu vingi sana na nimekuwa encouraged kwamba nikiweka nia na nikiweka mtazamo wangu kwamba ninaweza kutoka, naweza kufanikiwa, kwa sababu tumeona wengi wametoka na wamefika mbali. Kwa hiyo na mimi nimekuwa encouraged kwamba natakiwa kuwork hard, yani natakiwa kufanya kwa bidii ili kwamba na mimi nitoke nifanikiwe kama wao walivyofanikiwa. Bila Compassion kunisaidia, nahisi nisingefikia hii level ya elimu niliyokuwa nayo. Kwa hiyo najivunia kwa hilo kwamba wamenibeba katika elimu mpaka stage hii nilipofika. Na pia wamekuwa encouraged katika familia yangu kwa sababu mimi ndo mtoto wa kwanza. Kwa hiyo maybe yani wasinge ni encourage na kunibeba katika elimu, wazazi wangu wasingeona umuhimu wa kuweza kuwasomesha na hao wadogo zangu wengine, lakini kutokana na wao waliweza kunibeba na kunisaidia katika mambo mengi. Kwa hiyo na wao wamekuwa encouraged na wadogo zangu pia wanasomeshwa kutokana na mimi kubebwa na Compassion. Kwa hiyo na wao wamechukua ile elimu kwamba elimu ni kitu cha muhimu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Compassion Tanzania Mary Lema amesema anaona fahari kuona yale waliowekeza na kutarajia kwa vijana hao yakitimia, hivyo wana wajibu wa kuungana ili kusaidia wengine.
Kwa majina naitwa Mary Lema, mkurugenzi wa shirika la Compassion International Tanzania. Kipekee nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametuwezesha kwa miaka hii 25 tangu shirika hili kuanzishwa hapa Tanzania. Tumeona kazi kubwa ambayo tumeifanya tukishirikiana na kanisa, lakini kipekee leo tumekuwa na siku maalum ya vijana wetu alumni ambao wameform association yao ili kuhakikisha kwamba wanakuwa pamoja ili kuweza kushirikiana, lakini sio kushirikiana tu, ili pia kuweza kutoa au kurejesha yale mema mengi waliojifunza kwa ajili ya vijana wenzao, kwa maana kwenye vituo, lakini pia kwa ajili ya vijana wengine katika nchi ya Tanzania. Kipekee niseme kwamba vijana hawa wanaonyesha matokeo yale ambayo tuliyatarajia. Baada ya miaka hii 25, kazi kubwa ambayo imefanya kanisa, tunaona vijana wakizungumza kwa ujasiri, wakiwa wamejiamini, vijana wamepata elimu. Tumesikia habari ya madaktari, wanasheria, wajasiriamali, waimbaji, lakini tumeona vijana ambao wameajiriwa katika mashirika mbalimbali. Wote hawa wanatupa kuona kwamba kazi kubwa imefanyika na kazi kubwa ambayo kanisa imefanya, wazazi walezi, lakini pia kanisa kwa pamoja tukishirikiana. Kwa mimi niseme kwamba vijana hawa kuunda association ni jambo moja, lakini ni wasihi kwamba waweke mkakati, waweke utaratibu wa utekelezaji, waweze kufanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanaweka mipango ambayo itaenda kuwagusa vijana wengine. Yamkini wanahitaji kufanya counseling, wanahitaji kufanya mentorship, wanahitaji kurudi kituoni na kuwatia moyo wale vijana wenzao ambao wako pale kwamba inawezekana. Inawezekana katika elimu, inawezekana kumjua Mungu, inawezekana kutia bidii pia kwenye masomo yao na kufika mbali. Kwa mimi niseme kwamba niwaachie changamoto kwamba isiwe tu ni leo kama tukio, lakini uongozi wa alumni, Compassion Alumni wachukue hatua ya kuhakikisha kwamba wanaenda mbele zaidi na kuchukua hatua nyingine zaidi. Wamesema miaka 25, wanaangalia mbele miaka 25. Miaka 25 ijayo tuone mabadiliko makubwa zaidi kupitia Association hii ya Compassion Alumni Tanzania.
Shirika ambalo linafanya kazi kubwa sana ya kuwasaidia watoto wetu na vijana wetu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Na kwa ujumla mimi nitoe pongezi kwa uongozi wa Compassion Tanzania kwa sababu nilishangaa leo nilikutana na vijana waliohitimu kwenye Compassion Tanzania, mmojawapo akiwa ni mwanamuziki maarufu wa Tanzania aitwaye Dogo Janja. Sasa sikuwahi kujua kama Dogo Janja ni zao la Compassion. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa vijana wengine wote, kwa sababu kama Dogo Janja amepitia hapa, pengine kuna watu wengine maarufu wamepitia hapa na hatuwafahamu. Kwa hiyo rai yangu kwao ni kwamba wale waliotoka kwenye mfumo huu wa Compassion basi wasisahau walikotoka kwa kuwasaidia wenzao ambao bado wako nyuma kwenye bado wanaendelea na utaratibu huu. Ninamaanisha nini? Ninajua kuna michango mbalimbali ambayo inatolewa kwenye shule zetu, michango kama ya vyakula, michango kama ya masomo ya ziada na kadhalika. Sasa watoto wanaotoka Compassion mimi najua wanalipiwa na wafadhili, lakini mfadhili atakulipia vitu vya msingi, sio kila kitu, sio kila mchango. Kwa hiyo mimi niombe vijana walio ambao ni zao la Compassion na Mungu amewabariki, basi na nyinyi muwe sehemu ya baraka ya hao ambao wako nyuma yenu wakifuata nyayo zenu. Lakini nitoe rai pia kwa ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha, kama kuna namna yote ya kusaidia hawa vijana ambao kwenye mazingira magumu kwa kuwapunguzia hiyo michango na ada, mimi nafikiri ni jambo jema, ni jambo la baraka, ni jambo la heri, na ninafikiri inawezekana kwa kushirikiana na madiwani wa halmashauri ya jiji la Arusha. Tuangalie kwa pamoja tunaweza tukawasaidia kitu gani vijana wetu hao ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, vijana ambao pengine tunawaita vijana wa mitaani, wengine tunawaita watoto yatima, lakini tunasahau tu kwamba hakuna mtaa unaozaa watoto. Watoto wanazaliwa na watu kama sisi. Kwa hiyo ni jukumu la kila moja kusaidia watoto hao ambao wanaishi kwenye mazingira magumu waweze kusaidika na waweze kutimiza ndoto zao. Serikali kwa namna moja au nyingine, kwanza ina support tunachokifanya Compassion, lakini baada ya pale serikali kwa mfano halmashauri ya jiji la Arusha ina mikopo ya vijana akina mama na watu wenye ulemavu. Hao vijana wakimaliza hapa, nimeambiwa pia wana study mbalimbali za maisha, wana skills, wana vocational skills. Wajiunge kwenye vikundi vya vijana watano watano au 10, waje na andiko la mradi, tutawasaidia kuwapa mitaji. Inawezekana ikawa ni mtaji wa pesa au mtaji wa mitambo ya kufanyia kazi. Hiyo sasa yote inategemea wao wamekuja na wazo gani. Ndio maana kwenye speech yangu nimesema vijana wawe kuweni na maono, kuweni na ideas ambazo ideas unaweza kuzitransform ikawa pesa. Kwa hiyo jiji la Arusha liko pamoja sana na Compassion, lakini serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan pia iko pamoja na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Mimi niombe tu tushirikiane.
Shirika la Compassion Tanzania lilianzishwa mwaka 1999 na kwa kushirikiana na kanisa limeweza kushika mkono vijana zaidi ya 65,000 kwa programu mbalimbali zikiwemo za elimu ya msingi, sekondari, vyuo vikuu na vyuo vya ufundi, sanjari na kuboresha afya na lishe kwa mama na mtoto.